Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kilichopo jijini Dar es Salaam kimepokea ugeni ulioongozwa na Waziri mwenye dhamana ya uwekezaji Mheshimiwa Geoffrey Mwambe akiwa ameambatana na Naibu Waziri wake Mheshimiwa William Olenasha, ugeni uliolenga kuzungumza na wafanyakazi wa kituo hicho juu ya masuala mbalimbali ya uwekezaji nchini. Naibu Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa William Olenasha alikuwa na haya ya kusema.
Tumeanza kusisitiza mtizamo mpya ambao sasa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita anausisitiza sana. Kati ya masuala makubwa ambayo tokea ameingia madarakani, masuala ambayo ameonyesha kwamba ni kipaumbele cha serikali yake ni swala la uwekezaji na maendeleo ya sekta binafsi. Katika hotuba zake zote zikiwa ndani ya nchi na nje, kila wakati amesisitiza kwamba anataka kufungua nchi ili zipatikane fursa za uwekezaji kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, kwa ajili ya kukuza kipato, lakini kwa ajili pia ya kupata fursa za ajira kwa ajili ya vijana wetu.
Naye Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Geoffrey Mwambe alisisitiza kuwa mwekezaji akitaka kuwekeza nchini lazima aanzie TIC.
Yeyote anataka kuwekeza Tanzania hii, pointi yake ya kwanza kwenda ni TIC. Yeyote yule, kama utakuwekeza kwenye skimu ya aina yoyote ile, pointi ya kwanza ni TIC. TIC ndio itakutafutia ardhi, TIC itakuunganisha na NEMC, itakuunganisha sijui na nani, kila mtu muhimu kwenye eneo lake. Kama utakuwekeza kwenye nishati, TIC itakuunganisha sana TANESCO kupitia vikao vyetu vya kimkakati vya ndani. Kwa hiyo sio kila mtu anakwenda kwenye kila taasisi kwenye kushughulika na masuala ya uwekezaji.